Kaya zipatazo sita wakiwemo watoto wadogo wamenusurika kupoteza maisha yao katika mitaa miwili ya Murahakani na Mkuza wilayani Kibaha mkoani Pwani baada ya nyumba walizokuwa wakiishi kuteketea kwa moto na hivyo kusababisha uharibifu mkubwa wa mali pamoja na kupoteza makazi yao. Kurasa imezungumza na baadhi ya wahanga wa tukio hilo la moto na kuelezea mazingira ya ajali hiyo, huku kilio chao kikipelekea baadhi ya viongozi wakiambatana na mbunge wa jimbo la Kibaha Sylvester Koka kuwatembelea na kisha kuwapatia kiasi cha shilingi milioni 1.2 kwa ajili ya kujikimu katika kipindi hiki ili kupisha utaratibu mwingine kufuata.
Kweli kweli tumekwama na tumepata matatizo haya, yana uchungu ndani yake, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia nguvu na pia amekupa moyo wa imani kuja kufika kwetu kutuona sisi wahanga kwa tukio ambalo tumelipata. Tunashukuru sana pamoja na viongozi wote walioshiriki.
Kwani leo hii kama angelifanya kwa nyakati za usiku, basi ilikuwa ni mtihani mkubwa sana, lakini tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru mzee wetu hapa Mheshimiwa mbunge kwa kile ambacho katujalia. Hii hatuna cha kumlipa zaidi ya kusema tu Mwenyezi Mungu amzidishie nguvu, amzidishie imani juu ya kile ambacho amekifanya na aweze kuwasaidia wengine zaidi yetu sisi, kwani haupotezi.
Mimi kama mbunge wenu leo nimekuja kuwapa mkono wa pole, na kila aliyeathirika angalau kidogo atapata shilingi 200,000 kila mmoja kutoka kwa mbunge wenu. Fedha hizi sio za serikali, lakini ni sehemu ya mapato binafsi ya mbunge wenu. Kwa hiyo ni kama mbunge nimekuja kuwanyoshia mkono na kuwapeni pole.